Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwa habari inayomhusu Poshy Queen pamoja na Harmonize, wengi wamekuwa wakifuatilia kwa makini hili penzi na wamejikuta wakiingia katika dosari, ambapo inasemekana kwamba kwa upande wa Harmonize pamoja na Poshy Queen ni kama penzi limeingia doa na kila mtu anaonekana kufanya jambo lake binafsi. Sasa kwa upande wa Harmonize tumeona amemunfollow, yani amemblock Poshy Queen, lakini pia Poshy Queen naye pia ameweza kumunfollow Harmonize. Sasa mmoja anasema kwamba inawezekana watakuwa wameachana kwa sababu haiwezekani kila mtu ameweza kumunfollow mwenzake. Kitu gani kimeweza kutokea? Kwa sababu kumunfollow mwenzake, kwa mfano kwa upande wa Harmonize kumunfollow Poshy Queen inaleta athari kwa mashabiki, wameonekana kujiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mmoja anasema baada ya kubuma mnaanza kiki tena. Aya, mwingine anasema kwamba wanatuchanganya. Mwingine anasema malaika huyo kashaharibu, kwani ulikuwa bado hajaachana tu, zamu ya malaika sasa. Kwa sababu tunaona inasemekana kwamba malaika anataka kuingia pale mjengoni. Nimesema ndio maana huwa tunashauriwa kutokurudi nyuma, sababu hamna ambacho kinaweza kubadilika. Aya, mwingine anasema unyama sana cha mzoea konde, Poshi ni ngurumbembe, au sio? Sasa hii habari inaonekana kweli kuleta changamoto kwa sababu wengi walikuwa hawatarajii kuona Harmonize akimpiga block mpenzi wake Poshy Queen, kwa sababu Poshy Queen tunaona mambo yalikuwa ni bulbul. Sasa kwa upande wa Zuma Udako akasema nimelia, wameachana tena mara ya pili. Manake mara ya kwanza ni kama walikuwa wanatania, lakini sasa hivi inaonekana kuwa ni serious. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe, share, like na comment.